Kwenye kurasa za mitandaoni tumeokota video ya Polepole anasema hivi.
Malizia kwa kusema mtu mmoja akaniuliza, sasa hatua gani inayofuata? Bwana wewe, mimi nitakwambia kitu cha ukweli. Huu uchaguzi ulivyo unakuwa uchaguzi mmoja unapoteza sifa zote, unapoteza hamasa yote, umenielewa? Kwa sababu pale hata kutakuwa hakuna. Hawa wote kitu kimoja nimewaambia, Chauma kazi maalum, ACT kazi maalum. Sasa kuna uchaguzi hapo. Sio kwamba watakuwa wanashindanisha hoja, wanagonganisha mawazo. Hapana. Lakini kibaya inaleta taswira mbaya sana kwa Mama Samia kwamba anakwenda kugombea na mpinzani wake mkuu yuko gerezani. Na hapa nitamaliza kwa mfano mdogo ya kwamba hata mwaka 2020 kampeni zimepigwa. Nisema bwana, Goma linaenda linaenda, Goma linaenda, linaenda linaenda, Goma linaenda. Hawa wanapiga nondo, hawa wanapiga nondo. Hawa wanapiga spana, hawa wanapiga nondo kwa mtindo huo. Lakini unakwenda mtu yuko gerezani bila kumtaja jina, how does that make you sleep at night? Hii inakupatiaje usingizi usiku? Mimi ukiniuliza nitasema kweli usio uchaguzi. Unajua hata mwaka 2020 John Pombe Magufuli alikuwepo na Tundu Lissu pale. Wananchi walikuwa wanaweza kuona na kusikiliza hoja, hata kama unasema huyu bwana alikuwa kidogo na kila mtu ameenda kumbagaza kwa sababu hayupo, lakini unasongaje mbele? Chama cha Mapinduzi na Chauma. Hii Chauma imeruka juzi. Nasema kwa maana njema, huu ni wakati wa uchaguzi, si ndio? Ndio, kwa hiyo nina haki ya kuzungumza leo, acha nifanye kama mchambuzi hivi. Hii Chauma ya juzi, Chauma imechukua masalia ya Chadema, imechukua na Chadema pale, halafu mzee Hashim Rungwe tunamjua miaka yote, mtu very humble, anazungumza habari ya kula ubwabwa. All of a sudden mzee Hashim Rungwe na Chauma wana magari, wanafanya mikutano kila pahala, yani wako kila pahala Chauma, licha ya kwamba ufuasi haupo kimsingi, yani wananchi wameshawajua hawa bwana watakuwa mpango wa kando hawa. Kwa hiyo ufuasi huu haupo, lakini tunaweza kuhoji nyinyi ndugu zetu, nini siri ya mafanikio? Juzi wamepata mgombea urais na nampongeza Bwana Salum Mwalimu. Ndio nauliza tena Mama Samia, kweli unajisikia amani na ndugu Nchimbi mnakwenda kutia uchaguzi na Salum Mwalimu? Kwanza mfano mnaanza kumsema hoja gani Salum Mwalimu? Mnamwambia nini? Salum Mwalimu, hilo moja.
Sasa ndugu mtazamaji, nafikiri umeisikiliza vizuri kabisa hiyo video ya Mheshimiwa Polepole. Sasa kabla sijaendelea, tupate kwanza maneno ya mchambuzi wetu. Mchambuzi wetu hapo studio, unaizungumziaje ili swala ambalo kalizungumza Polepole?
Nashukuru sana hapo studio, asante sana. Kwa mimi ninachokiona kwamba CCM wanatengeneza mpinzani wao wenyewe ili waweze kusema Tanzania kuna demokrasia. Chauma na ACT Wazalendo ni matawi ya CCM kama Mheshimiwa Polepole alivyosema. Na upinzani pekee Tanzania ni Chadema, na ndio maana wanafungiwa. Mpinzani pekee aliyenaye Samia Suluhu Hassan ni Tundu Lissu, na ndio maana akamfungia jela. Imagine, imagine, imagine. Wanaenda kutumia bilioni 700 kufanya uchaguzi wa maigizo, alafu baadaye waongeze makodi na matozo ili kufidia pesa walizozichezea kwenye uchaguzi fake.